Christmas, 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 kila mahali unaangalia. Hiyo ndio habari inayoendelea kwa wakati huu, na ni habari njema kama vile malaika walivyotangaza. Kuja kwa Yesu Kristo kulikuwa kinyume na tofauti kabisa na matarajio ya Wayahudi. Katika maandiko yao alikuwa ametabiriwa atakuja na manabii wengi, lakini alivyokuja alikuja kinyume na matarajio ya watu. Sijui kama umewahi kungojea kitu ukiwa na uhakika kitakuja hivi, halafu kikakaidi matarajio yako. Hiyo ni tukio ya kawaida katika Biblia. Na jinsi Wayahudi walivyoahidiwa Yesu atakuja, hakika alikuja, lakini hata wakati alikuwa anafanya huduma yake hapa ulimwenguni, walikuwa wanasubiria mwingine bado. Watu mara nyingi wanapenda kujihusisha ama kuitanishwa na watu tajika katika jamii, lakini mwana wa Mungu ni kinyume na tofauti na matarajio ya watu. Kifungu chetu hivi leo tunakiona katika Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 20, lakini sitafafanua hiyo mistari yote, lakini nitaisoma mfululizo kisha tutaona vile neno la Mungu litatuambia hivi leo. Kichwa chenyewe kinaitwa kuzaliwa kwa Yesu. Naanza. Siku zile Kaisari Augusto, mtawala wa milki ya Kirumi, aliamuru kwamba watu wote wa milki yake waandikishwe. Hii ilikuwa ni sensa ya kwanza kufanyika, nayo ilitokea wakati Kerejo alipokuwa diwani wa siri. Watu wote walikwenda katika sehemu walikozaliwa ili kuandikishwe huko. Yusufu alitoka mji wa Nazareti ulipo Galilaya, akaenda mpaka Bethlehemu mji wa Daudi, kwa sababu yeye alikuwa wa ukoo wa Daudi. Akakwenda huko kujiandikisha pamoja na mchumba wake Mariamu, ambaye kwa wakati huo alikuwa mjamzito. Mstari wa 6, walipokuwa Bethlehemu, wakati wa Mariamu kujifungua ulifika, naye akamzaa mtoto wa kiume, kifungua mimba, akamfunika kwa viguo na kumlaza horini, kwa sababu hapakuwa na nafasi katika nyumba ya wageni. Wachungaji walipata habari. Mstari wa 8, usiku ule walikuwa wachungaji wakilinda kondoo zao nje ya mji. Ghafla malaika wa Bwana akawatokea, na utukufu wa Mungu ukawang'azia pande zote. Wakajawa na hofu kuu. Lakini malaika akawatuliza akisema, msiogope, nawaletea habari njema ya furaha kubwa, na habari hii ni kwa faida ya watu wote. Kwa maana leo katika mji wa Bethlehemu amezaliwa Mwokozi ambaye ndiye Kristo Bwana. Na hivi ndivyo mtakavyomtambua. Mtamkuta mtoto mchanga amefunikwa viguo na kulazwa horini. Mara jeshi kubwa, nafikiri tufikishe hapo, na mahali nitaangalia sana ni mstari wa 8 hadi wa 12. Lakini kwa wakati wako soma Luka 2 yote kwa manufaa yako.
Tunaona tukio la ajabu hapa. Hakika kulikuwa na tabiri za kuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu atazaliwa. Na neno la Mungu ni la hakika, na hakuna jambo Mungu aliwahi kusema na lisitendeke. Hata mambo ametuahidi tunayasubiri na yatatendeka. Tunaona shughuli za maisha kawaida zinaendelea. Mfalme ameamuru watu wahesabiwe na kila mtu aende kwao akahesabiwe huko. Tunaona utangulizi mzuri hapa ya kuwa Yusufu alienda kijijini kwao Bethlehemu, sababu huko ndio kijijini kwao, na Biblia inatuambia alikuwa wa ukoo wa Daudi. Yesu alikuwa atokee kwa ukoo wa Daudi. Tunaona mipango imeanza kujileta. Nataka tuangalie hiki kifungu tena ama hizi mistari mitano tena. Usiku ule walikuwako wachungaji wakilinda kondoo zao nje ya mji. Ghafla malaika wa Bwana akawatokea, na utukufu wa Mungu ukawaangazia pande zote, wakajawa na hofu kubwa. Lakini malaika akawatuliza akisema, msiogope, nawaletea habari njema ya furaha kubwa, na habari hii ni kwa faida ya watu wote. Kwa maana leo katika mji wa Bethlehemu amezaliwa Mwokozi ambaye ndiyo Kristo Bwana. Na hivi ndivyo mtakavyomtambua, mtamkuta mtoto mchanga amefunikwa viguo na kulazwa horini. Nataka tuone shughuli za kawaida zinaendelea. Hawa wachungaji shughuli yao ilikuwa hiyo, si mara ya kwanza, lakini tukio lisilo la kawaida limetokea na utukufu wa Mungu ukang'aa pande zote. Hebu piga hiyo picha. Uko katika shughuli zako, labda unatembea kwa nyumbani, wakuja nyumbani kukiwa na giza, kawaida tu ile njia unapitia kila siku, na vitu umenunua ama vitu umekusanya mchana ndio unakuja nazo, halafu mwangaza ung'ae kwako pande zote. Lazima utaogopa, lazima utaona hili tukio si la kawaida. Na Mungu alifanya vizuri, sababu alihudumia hawa kwa kuambia msiogope. Hili lilikuwa jambo la maana sana katika masikio yao, msiogope. Mstari wa 10 ndio unasema kila kitu, lakini malaika akawatuliza akisema, msiogope, nawaletea habari njema ya furaha kubwa, na habari hii ni kwa faida ya watu wote. Kuzaliwa kwa Yesu si kwa faida ya Wayahudi. In fact, hata hawatabui, lakini ni faida yetu sisi wote. Sisi wote tulihitaji hili jambo. Sisi wote tulihitaji Mungu akuje awe pamoja nasi. Sisi wote tulipenda mkono wa Mungu uingilie kati katika maisha yetu. Sio kwa sababu atupatie chakula, chakula tunapata kila siku. Sio kwa sababu atupatie maji, sio sababu atupatie utajiri. Hapana, ni zaidi ya hiyo. Arejeshe hali yetu kwake, aweze kurudisha uhusiano wetu na yeye. Yesu alichagua kuja duniani kwa kuzaliwa ili avae wanadamu tuweze kujitambulisha naye. Lakini nataka tuangalie mambo kadhaa kwa nini alitumia ama kwa nini malaika alitokea wachungaji. Ni mambo gani haya tunaweza kujifunza kwa hili tukio? Nimesema hawa ni watu walikuwa wanafanya kazi yao ya kawaida, kuchunga kondoo wao usiku. Ghafla mwangaza kila mahali. Mwangaza ni kinyume ya giza, na mwangaza huu lazima ulishika macho yao. Tukiangalia, Yesu alisema mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo alichagua kuja kwa giza. Tukiangalia kwa njia nzuri, amekuja kwa dunia imejaa giza na ameileta, amekuja akiwa mwangaza. Nafikiri hakukuwa na wakati mzuri wa kuja kama huu. Kwa hiyo habari kuja ili wafunguke macho wakiwa ndani ya giza, waone mwangaza na wajue kweli mwangaza wa ulimwengu tunao hapa. Tumetembea kwa giza siku nyingi, lakini leo katika mji wa Bethlehemu amezaliwa Mwokozi. Mwangaza umetokea wa ukoo wa Daudi. Wachungaji hawa ni watu wa aina gani? Hawa sio watu tajika. Hawa ni watu wa daraja la chini kabisa katika jumuiya ya watu. Na hapa tunaona hawa wanafanya kazi usiku. Mbona usiku? Kwa nini wasifanye mchana? Sitaki kwenda kwa hiyo sana, lakini nataka tuangalie wachungaji hawa sio watu wa kutajika, sio matajiri. Sababu hata kama kuna matajiri katika sehemu hiyo, walitafuta watu wa chini waende wakawachungie kondoo. Yesu Kristo anatafuta hao. Na sijasema walio matajiri Mungu hawapendi, lakini Mungu kama vile tutaenda kuona tukiendelea, Mungu alipenda kuhesabika na watu ambao hawakuwa wanahesabiwa wakiwa watu wa maana. Yesu alionekana na watosha ushuru, alionekana na washerati, alionekana na wenye ukoma, hata alionekana na wanawake. Kama vile wanawake katika utamaduni wa Wayahudi walikuwa watu wa chini, lakini Yesu hawa wote alionekana na wao. Manake hii, na ni vizuri kuanza chini tukienda juu, sijui niseme bottom up, ndio watu wakianza kuona watu wa chini wanainuliwa na wanatambuliwa, wanapenda, inapendeza wao na wanataka kujua, hey, hapa kuna kitu isiyo ya kawaida hapo inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuja kwa wachungaji sababu aliwapenda, bali hawa wachungaji wanasimamia sisi. Alikuja kwao sababu pia wao wanahesabika katika mpango wake wa wokovu wa ulimwengu. Pamoja na kuwa walikuwa chini kiuchumi, wachungaji wanakuwa mfano mzuri wa vile Mungu anaangalia watu wake. Hata Yesu akijihubiri alijiita mchungaji mwema. Na kuna mifano mingi sana ya Biblia ya mchungaji. Nitanukuu kadhaa, labda kwa wakati wako unaweza kujisomea. Isaia 40 na mstari wa 11, Zaburi 23, Ezekieli 34 mstari wa 11 hadi wa 24. Tunaona jinsi Mungu aliangalia Waisraeli akiwa mchungaji wao. Ni kama kuja kupitia kwa wachungaji, Mungu alikuja nyumbani. Inatumika vizuri, hawa wanachunga kondoo, Mungu anachunga sisi. Kwa hiyo hii ni funzo tosha, tunaweza kuelewa uchungaji wa Mwenyezi Mungu kupitia hawa wachungaji. Na tumeona kuwa wanafanya kazi yao kwa muda ambao si wa kawaida. Tunaona kitu ya ajabu hapa. Walipoongeleshwa kondoo hawatajwi tena, lakini walipoogeleshwa na Mwenyezi Mungu walitii na walienda kuona hiyo tukio la ajabu. Soma mstari wa 16 kwa hiyo Luka 2 utaona. Waliposikia hivyo waliondoka tu na wakaenda kumuona mwana. Sababu aliambiwa hii ni habari njema kwa watu wote, na wakawa washahidi wa hii habari njema. Waliporudi, mstari wa 16 wa 17, waliambia watu waliona nini, walishuhudia. Hii Krismasi sijui kwako imekuambia nini. Sijui kama umeshuhudia wema wa Mwenyezi Mungu kwa mtu yeyote. Sijui kama tunaingia sana kwa upande wa kula na kunywa, hata maana ya Krismasi inapotea, sababu mara nyingi unapata watu wanaongea mambo ya kula, mambo ya kunywa, kuvaa nguo mpya, sijui kufanya nini. Hiyo mara nyingi inafunika maana halisi ya Krismasi. Krismasi ni incarnation. Mungu kuja duniani akiwa mwanadamu, kuwa pamoja nasi. Sio kuwa pamoja nasi akiona vile tunateseka na kusumbuka. Hapana, ni kuleta habari njema. Hebu nirudishe nyuma kidogo ndio tuelewe kidogo hii point. Baba yetu wa kwanza Adamu alikosa, na dhambi kupitia yeye ikaingia ulimwenguni na ikawa ndio sehemu yetu. Mapema kama kitabu cha Mwanzo sura ya 3:15, Mungu aliweka mipango ya kutuletea Mwokozi, na ndiyo hii imetimia. Mwokozi amekuja. Amekuja kubatilisha maovu ambayo Adamu alifanya. Ndio hiyo shida ituondokee na tuhesabiwe upya ndani ya Kristo. Kwa hivyo hii siku ya leo hatusherekei kula na kunywa, tunasherekea hiyo jambo la kuwa Mungu hatimaye amekuja, ametuondolea dhambi zetu kupitia mwanawe huyu ili tuhesabiwe haki ndani yake. Hiyo ndio tunasherekea hapa. Na tunapoendelea kuona Imanueli, Mungu pamoja nasi, tunatakiwa kuwa na furaha kubwa na shangwe, tukijua hakika tumekumbukwa. Sisemi ni makosa kuvaa nguo mpya, lakini isifunike maana ambayo tunasherekea hapa. Yesu alichagua kuja ulimwenguni na habari njema ikapitia kwa wachungaji. Mungu alichagua kupitishia hiyo habari njema kwa hawa watu. Sitarudi kwa hiyo pointi sana, lakini vizuri tuone hivyo ya kuwa ni ufunuo. Kama hatukufunuliwa, sijui tungejuaje, lakini ilifunuliwa. Napenda strategy za Mwenyezi Mungu, sababu ukiangalia jinsi anafanya mambo yake, anapiga hesabu ya sawa sawa. Kwa hiyo Yesu anapenda watu wa chini na watu wa juu kama wewe na mimi. Wengi wetu ni mashahidi ya vile Mungu ametutoa mbali. Nafikiri anachagua hivyo na sio kufikiri hii ni hakika ya mambo. Kama angeanzia juu, walio juu sana, labda wangesema imekuwa hivi sababu tuna uwezo.
Imekuwa hivi sababu tunavyo, lakini walio chini, Mungu akija kwao wanaiona ikiwa heshima kubwa, na hapo ndio neema inaingilia. Na ni vizuri tujue na tuone ni kwa neema tumeokolewa, sio kwa zile vitu tunavyo. Nataka kutoa mifano ya vikundi za watu, nikinukuu maandiko, lakini mtasoma kwa wakati wenu, ndio muone vile Mungu anadhamini watu, akianzia juu na kila mtu. Kuna watu ambao walihesabika kama wenye dhambi, watosha ushuru. Yesu alionekana miongoni mwao. Hiyo ni Luka Mtakatifu 5 mstari wa 27 hadi 29. Yesu alionekana na washerati, Luka 8, hii inajulikana na wengi. Sio, samahani, Yohana 8, Luka 7 mstari wa 38 hadi 39, 44. Yesu pia akawa ameguswa na mama aliyekuwa mnajisi, na ikawa mambo kubwa, Luka 8. Na watu wakauliza, hapana, Luka 8 ndio Mathayo 8, samahani, Mathayo, nafikiri ni sababu tumesoma kifungu cha Luka, ndio naona Luka kila mahali. Yesu pia akazungumza na akakubalisha kina mama wasimame na huduma yake, Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hivyo hivyo Yesu amekubali wewe na unyonge wake, mimi na unyonge wangu, na kila mtu na hali yake duni. Yesu amechagua kuhesabiwa pamoja na sisi, na ndio anaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Sijui ni furaha iliyoje ya kuwa makosa Adamu alifanya kupitia kwa Kristo hayapo tena, mradi tu utamkubali Kristo mwana wa Mungu, hayo makosa hayako tena. Je, hii funzo tutaileta kwetu namna gani? Hii hadithi ya Krismasi inatuonyesha jinsi Mungu anafanya kazi kupitia kwa watu wa kawaida, na akachagua ndio nguvu yake ionekane nje kwa watu wengine, na hii inafunua neema na upendo wa Mwenyezi Mungu. Kama angetumia walivyo navyo, ingekuwa shida kupitisha haya maneno. Krismasi inatukumbusha ya kwamba Mungu aliingia ulimwenguni na akaweka historia kwa kuvaa mwili kama sisi. Sababu ya hiyo, Mungu amekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Amekuwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Yesu alikuja kwetu sisi katika msimu wa Krismasi. Ndiyo maana tuko na ujasiri na kuweza kusimama hata makubwa ya dunia mawimbi ya dunia yanapotupiga, tukijua ya kuwa tunaishi kwa hii dunia tukiwa na hakika katika ahadi za Mwenyezi Mungu. Nilianza kwa kusema, alisema atakuja, amekuja. Alisema atatupatia Roho Mtakatifu, ametupatia na tuongoza. Alisema atarudi mara ya pili, tunamsubiri. Na tunamsubiri tukiwa na hakika kama alisema alitenda, na akasema anakatenda, na akasema atakuja. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwa tunaogopa. Kwa hiyo tunaposherehekea Krismasi, ndugu na dada zangu, tusipoteze maana ya Krismasi. Hii ni habari njema. Hakuna habari ingine njema duniani isipokuwa Mungu kuja kuwa nasi kama Imanueli. Wacheni tuombe. Tunakushukuru Baba wetu, asante kwa hii siku ya maajabu.
Siku ambayo wewe ulikuja duniani na ukawa pamoja nasi. Tusaidie kuishi huo ukweli na kukutukuza katika maisha yetu. Asante kwa vitu vyote tumefanya siku ya leo na tutafanya. Endelea kuwa nasi na kutuongoza. Zaidi ya yote, tusaidie tukuone na tukujue zaidi. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.